Kama tulivyosema kwenye taarifa zetu, kujitoa ni kidogo sana, lakini tunawaelimisha, wanaelewa, wanawajibika kwa kadri wanavyoweza. Kingine, ndugu mwenyekiti, tulipata janga kuezuliwa pawa hili. Kwa sababu ya nini? Fundi alituambia ni bati 400 zitakuwa zimekamilika, kumbe ni zaidi ya bati 400. Tulipoezeka upepo ulikuja uliezua jengo karibu lote, ambapo palikuwa pamebaki ni hapa, kwa sababu hesabu alitupotosha fundi mwenyewe kwamba yatatosha mabati 400, kumbe hayawezi kutosha. Na bati hizo zipo, bati kama 81 hazijatumika zipo, bati zingine zote 300 na kitu ziliezekwa. Kwa hiyo mapungufu hayo ndio tunayo, lakini wananchi kwa mapendo wa kuwa na kituo cha afya, unaona kazi inayoendelea ni mchango ya wananchi, wamechanga, tumenunua simenti, tumewalipa vibarua, wanafyatua tofali ili lengo mwaka huu likamilike, ili liweze kutoa huduma. Yupo mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, nina imani kabisa kwamba wao wana uwezo wa kuweza kutusaidia ili kuweza kukamilisha jengo hili. Bila hivyo, na imani itachukua muda mrefu. Majengo yanayotakiwa hapa kama ilivyosomwa ni mengi, yanahitaji msaada tuweze tusaidiwa ili tuweze kukamilisha jengo hili. Wananchi wanafika mahali kwamba wamechoka na michango kila wakati. Kwa hiyo naomba niwasilishe.
Kwanza kabla sija kuuliza, nilikuwa nataka nijue ushiriki wa wataalamu wa halmashauri kuja kuwatembelea katika kusimamia ujenzi kama uko vizuri. Wanafika ma technician kuangalia na kuwasaidia.
Shida kidogo, siwezi kusema uongo, lazima niwe mkweli. Shida injinia wetu, kinachomletea shida ni usafiri wa kufika hapa. Amewahi kufika mara moja tu wakati anakuja kutucholea ramani jinsi ya kuwezeka, alifika. Kutoka hapo kwa kweli hajafika, na yeye ukimuuliza sana nitakuja na nini, hana usafiri. Kwa hiyo ndio changamoto inayotupata.
Mheshimiwa Diwani, hapa naona kwanza nishukuru sana kupongeza kwa juhudi ambazo kama wananchi mmezichukua baada ya kubaini kwamba mna mahitaji haya. Jengo letu hili wananchi kama mmeivu mlivyofanya, mmejitahidi sana. Naona bimu kidogo hizi kama zimepinda pinda, ndio maana nilikuwa namuuliza kama injinia anapita sana. Lakini inawezekana, unajua nyumba hii baada ya kuwa umepiga hizi mbao kwa hali jinsi ambapo pako wazi namna hii, itakuwa mjenge zile tofali zifike mpaka juu kabisa. Ili ukijenga bati zile zina, lakini hivi ukiwezeka hivi au yani kimbunga, yani itakiwa kazi fulani zisubiri kwanza kabla mjaweka bati juu. Lakini kwa sababu msema pia bati mlijua kwamba zitatosha, mpaka mbao sasa zitaharibika kwa sababu zinakaa juu kwa muda mrefu. Baada ya kuwa tumejenga kuta, tulitakiwa tusubiri tujiridhishe kwamba vitu vyote vimekamilika. Tungekuwa tumeokoa mbao hizi, tumeokoa na zile bati ambazo, lakini all in all kama ulivyosema, sisi tuko hapa, tuko tumekuja na serikali, tunaongozana mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na halmashauri wako hapa. Kilio chako hicho kwa mujibu wa utaratibu na sisi Chama cha Mapinduzi tunaagiza kweli kwamba kila aina ya nguvu iliyopo kwenye serikali, na nadhani haiwezi kukosekana, waweze kuangalia kwamba juhudi hizi za wananchi zisianguke chini. Na tutumie nafasi hii pia kuomba serikali wajaribu kuwaleteni wataalamu hapa kwa gharama yoyote, wasaidie hizi hatua ambazo zimebaki, yani washiriki kamilifu, ili tusifanye kitu ambacho hakitakaa muda mrefu kikawa tena kimeharibika. Mimi nafikiri utufikishie salamu kwa wananchi hao, na kwamba chama bado kinaamini, wataendelea kukiamini. Moja ya mambo ya msingi ambayo kilikuwa kimeahidi ni utoaji wa huduma. Huduma zenyewe ni hizi huduma za afya. Ndio maana tunakuja, tunatoka huko tunakuja na serikali yetu. Kama utakumbuka wewe ni mheshimiwa diwani, vizuri akajua serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ndio inafanya shughuli hizi. Sisi tunapata nafasi ya kuonana mara chache, anatuomba sana tuhakikishe tunasimamia juhudi za wananchi na fedha za serikali ambazo zinatolewa kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kupatia watu huduma.
Nimepokea maelekezo yako yote. Lile la kwanza, serikali tufanye kila njia ili tuweze kuunga Mkono juhudi za wananchi wa kata hii. Lakini la pili kuhusu injinia, na mimi nimeliona hilo. Tusitafute sababu ya kukosa usafiri. Serikali hatujakuwa maskini kiasi hicho. Yaani usafiri wote tuliokuwa nao huku ni usafiri wa serikali. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ana gari, dasi ana gari, mkurugenzi ana gari na watumishi wengine hapo magari kabla hao wakubwa. Nimetaja wakubwa lakini hata wa chini wana gari. Kama injinia ana dhamira ya kusimamia hili, hawezi kukosa gari. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba injinia atafika hapa kwanza, aje afanye tathmini ya kutokana na hili jengo, kuona ubora wako na viwango vyao, alafu atizame mahitaji yake yatakuwa ni nini. Katika lile agizo lako la kwanza mwenyekiti, serikali tayari tulishalifanyia kazi. Na ndio maana tumeweka kwenye bajeti milioni 400 za kuja hapa kuja kumalizia. Kwa hiyo sasa hivi ni tunasubiri tu makusanyo ya fedha, baadaye pesa zije tuweze kujenga majengo yote hayo mengine ambayo yanahitajika kwa ajili ya kituo cha afya. Na haya ni utekelezaji wa ilani kutokana na maelekezo yako mwenyekiti na chama chetu kwamba kila kata tujenge kituo cha afya, lakini kama serikali tumeanzia kipaumbele kwanza kila tarafa, kwamba tarafa hii ya Songwe ambayo yenyewe ina kituo cha afya kimoja. Kwa hiyo mkazo hili hela za mwanzoni hizi tulizozileta ni kwa ajili ya kuanza ujenzi kwenye tarafa ambazo hazina vituo vya afya. Tushapata hata Pasongwe milioni 250 imekuja, lakini inapelekwa kwenye tarafa ambayo kule ya juu ambao hawana kituo cha afya kabisa. Lakini haina maana kwamba hapa tutojenga. Na haya tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu wake, yeye na waziri wa fedha na serikali kwa ujumla, kutafuta vyanzo vipya vya fedha. Na hii ndio imetuwezesha kwamba kuweza kupata fedha za miradi ya maendeleo katika yani kipindi hichi cha kota ya kwanza ya mwaka wa fedha. Kwa hiyo fedha zimeshafika hizo kwa vituo vingine, lakini na hapa tutaleta hizo milioni 400 ambazo zimeombwa. Kwa hiyo tuambie wananchi tu tunashukuru na tunawapongeza, waendelee kuunga mkono serikali yao. Sababu hapa Mheshimiwa Diwani amesema jambo moja kwamba wananchi wamechoka na michango. Hapana, mtafutae hachoki, akichoka ameshapata. Na kwa mujibu wa sera tulizopewa na wazee hawa, hii ni miradi ni ya ubia kati ya wananchi na serikali, lakini wanufaika ni wananchi wa hapa kijiji hichi na kata hii. Kwa hiyo serikali tunakuja kujenga ili kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo wasichoke, waendelee kushirikiana na serikali yao kujitoa nguvu kazi ili kwamba tuweze kutekeleza ilani yetu na kuwasogezea huduma karibu wananchi wetu.